Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtoto wa Mungu. Nina furaha sana leo tena kukutana pamoja na wewe. Sijajua ya kwamba unasikiliza ujumbe huu ukiwa wapi. Mimi hapa niko jiji la Mwanza, ninazungumza na wewe. Leo tena Mungu amenipatia ujumbe mwingine ambao utakuja kutufundisha na pia utanifundisha nami pia. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema usiogope kifo bali ogopa dhambi. Usiogope kifo bali ogopa dhambi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa pumzi ya uhai uliotupatia. Tunaishi leo kwa sababu ya neema yako. Kama ungehesabu makosa yetu, hakika hakuna hata mmoja ambaye angekuwepo leo. Lakini wewe umeendelea kuwa mwema na mwaminifu kwetu. Leo tunaishi, tunaongea, tunakula, tunatembea, ni kwa sababu tu ya upendeleo wako kwetu. Na ndio maana mimi mtumishi wako natumia nafasi hii ya upendeleo kuleta ujumbe huu kwa mtoto wako. Na mtoto wako ametumia nafasi ya upendeleo kutenga muda wake ili aweze kusikia ujumbe wa leo. Nitumie sasa ili ujumbe huu ukawe mbaraka kwa kila atakayesikiliza na kutazama. Ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Leo tunaenda kujifunza somo linalosema usiogope kifo bali ogopa dhambi. Ni somo ambalo litaenda kugusa maisha yako, lakini pia litagusa maisha yangu. Wakati ninaandaa somo hili, Roho Mtakatifu alinifunulia mambo makubwa sana. Nikaona ya kwamba haya mambo si tu ya kwamba nikae nayo, ni vizuri baadhi ya yale ambayo Roho wa Mungu amenifunulia niweze kuyaweka wazi, nawe pia uweze kuyasikia. Ukisoma pamoja nami kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 9, Mhubiri sura ya 9 na ule mstari wa 5 na mstari wa 6. Biblia inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Mpendwa mtoto wa Mungu, Biblia ni neno la Mungu na ni neno ambalo Mungu mwenyewe amelifunua kwetu kwa njia ya manabii, akalileta kwetu. Ni pumzi ya Mungu. Lakini Biblia ni taa, Biblia ni ramani, Biblia pia ni siri ambazo zimefunuliwa kutusaidia sisi kujua wakati uliopita, kujua wakati tuliopo, lakini pia kujua wakati unaokuja. Sasa Mungu anazungumza nasi kwa maneno haya. Anasema walio hai, walio hai, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Nilipokuwa ninasoma mstari huu na kuutafakari, umenipelekea kuwaza vitu vingi sana kuhusu maisha yangu binafsi, ya kwamba mimi Magoti Siku moja nitakufa. Na wewe unayenisikiliza, kabla Yesu hajarudi mara ya pili, siku moja na wewe pia utakufa. Kwa lugha nyingine, hapa duniani tunaishi, lakini ukweli hatutaishi kwa muda mrefu. Tutaondoka katika ulimwengu huu kwa njia ya mauti. Tutakufa, siku moja tutakufa. Na swala la kufa haliangalii cheo chako. Uwe na cheo kikubwa, uwe na cheo kidogo, utakufa. Haliangalii umri wako. Japokuwa Biblia imesema miaka yetu ya kuishi ni miaka 70, lakini tukiwa na nguvu ni miaka 80, nayo imejaa taabu. Lakini pamoja na yote hayo, tuishi miaka 70, tuishi miaka 80, tuishi miaka 50, lakini siku moja tutakufa. Mahali fulani tena mhubiri anasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Kama tulizaliwa, mfano mimi Magoti nilizaliwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1900, naomba nisikwambie. Lakini siku moja nitakufa. Siku moja nitakufa. Na wewe pia siku moja utakufa. Kwa hiyo hapa duniani tunapita, sisi ni wapitaji. Mmoja aliwahi kuimba, maisha haya ni kama maua, kuna wakati yanastawi, kuna wakati yananyauka. Maisha yetu sisi ni wapitaji. Maisha yetu sisi hapa duniani tumepewa. Mmoja alisema ya kwamba tumekopeshwa miaka. Ndio maana Daudi anaandika anasema, Baba, tufundishe kujua kuzihesabu siku zetu. Sasa lile fungu ni watu wachache huwa wanalielewa, ya kwamba lazima ujue kwa nini unaishi duniani. Kama usipojua kwa nini unaishi duniani, basi siku ukifa utakufa nje ya kutimiza kusudi la Mungu la kukuleta hapa duniani, ya kwamba tunapita duniani tutakufa. Kuna watu wananisikiliza leo wamewahi kukutana na uzoefu huu wa kufiwa. Wengine wamefiwa na mama zao, wengine wamefiwa na baba zao, wengine wamefiwa na waume zao, wengine wamefiwa na wake zao, wengine wamefiwa na wajomba, wengine wamefiwa na mashangazi, wengine wamefiwa na bababu, wengine wamefiwa na watoto waliowazaa. Tunakufa. Kwa nini tunakufa? Mungu alipomuumba mwanadamu akamuweka kwenye bustani ya Edeni, hakutaka mwanadamu afe. Lakini mwanadamu alipokosea, alipotenda dhambi, Mungu mwenyewe akamwambia Adamu na Eva, kwa sababu mmeisikia sauti ya shetani, hakika mtakufa. Kwa hiyo kifo ni matokeo ya dhambi. Kifo ni adhabu. Kifo ni adhabu. Kwa hiyo Mungu alisema tutakufa. Na mimi kama mtumishi wa Mungu lazima nikueleze utakufa. Wengine watakufa kwa kuugua, wengine watakufa kwa kupata ajali, wengine watazama ndani ya maji, boti au meli inaweza ikazama wakafa ndani ya maji. Wengine watakufa kwa kuvamiwa na watu wenye tabia mbaya, wengine watakufa kwa kuunguliwa na moto. Moto unaweza ukaunguza nyumba yako na wewe ukafa ndani ya nyumba. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inasema tulio hai siku moja tutakufa. Wakati ninatafakari mstari huu, nilianza kuwaza mambo mengi sana, ya kwamba hivi mimi Magoti siku moja na mimi nitakufa. Siku moja nitakufa. Nikaanza kupiga picha, mke wangu atakuwa analia, mme wake amekufa. Watoto wangu watakuwa wanalia, baba yetu ameondoka.
Lakini kanisa nalo pia litalia ya kwamba mtumishi wa Mungu Japhet Magoti ambaye alikuwa anawahubiria watu leo amelala. Nikajaribu kupiga picha siku ile nitakapokufa. Sijui nitavalishwa suti, sijui, kwa sababu mimi nitakuwa nimeshalala mauti, nitakuwa sijui neno lolote. Si watanivalisha suti kama niliyovaa leo? Mimi Magoti sijui. Sijui nitawekwa kwenye sanda, mimi Magoti sijui. Najaribu kupiga picha siku ile nitakapokuwa nimelala mauti, watu watakuwa wamejaa nyumbani kwangu, wengine wakikaa wanaongea, wanapiga stori ya kwamba Magoti alikuwa ni mtu wa namna hii. Wamama wamekaa ndani wakimfariji mke wangu. Watoto wangu sijajua watakuwa na umri gani siku ile nitakapokuwa nimekufa. Sijui mpendwa mtazamaji, ulishawahi kujiweka katika maisha ya kwamba siku ukiwa umekufa na wewe pia maisha ya wale unaowaacha yatakuwaje? Sijui, mimi sijui, lakini naomba nikueleze jambo hili. Maisha tunayoishi sio starehe. Maisha tunayoishi ni tarehe. Maisha sio starehe, mpendwa. Mmoja aliwahi kusema, ponda mali kifo chaja. Tunaondoka katika ulimwengu huu, tunaondoka. Ulishawahi kukaa ukawaza kama mimi ambavyo leo nimekaa wakati najifunza Biblia yangu, nikaanza kutafakari pale nyumbani kwangu, sijui kama mwili wangu utapelekwa kanisani, mimi sijui. Sijui kama wataniagia pale nyumbani, mimi sijui, kwa sababu nitakuwa nimeshakufa tayari. Najaribu kupiga picha hali ya mke wangu itakuwaje. Najaribu kupiga picha askofu wangu, kiongozi wangu wa kanisa, wachungaji wenzangu, watumishi wa Mungu, wainjilisti wenzangu, sijui watakuwa wanaongea nini. Najaribu kuwaza siku ile nitakapolala usingizi wa mauti. Kwaya, sijui zitakuja kwaya ngapi kuimba. Sijui MC atakuwa anaongea maneno gani. Najaribu kutazama wazazi wangu na wadogo zangu. Najaribu kuangalia dada zangu na waume zao. Najaribu kuangalia wajomba zangu, watoto wa dada zangu, watoto wa wadogo zangu. Sijui watakuwa wamevaa sare gani siku ile nitakapokuwa nimekufa. Natamani utambue neno hili Biblia inaposema tujifunze kuzihesabu siku zetu, ya kwamba tujitahidi sana kuyatafakari maisha, ya kwamba tunaishi katika ulimwengu huu. Je, tunaishi maisha ya namna gani? Baada ya kusoma mistari hiyo siku ya leo, nimemwomba Mungu anisaidie sana, ya kwamba Mungu nifundishe kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Mungu nifundishe kuwaheshimu watu wote. Mungu nifundishe ili niweze kuwasalimia watu, kwa sababu saa inakuja mwili wangu utawekwa ndani ya jeneza. Baadaye jeneza litashuka. Najaribu kuona jeneza likishuka. Mke wangu Veronica akiwa amekaa na watoto wangu, wanaona mwili wangu ukishuka, unashuka. Mchungaji anaongea maneno, mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo. Watu wakiona mwili wangu unashuka, sijui nitazikiwa wapi, sijui nitakuwaje. Lakini mara zote ninapohudhuria misiba ya watu, Maneno yakisemwa ya kwamba tunasoma historia ya marehemu. Wanasema marehemu amemwacha mwenzi wake, marehemu ameacha watoto wake, marehemu ameacha wajukuu. Sijawahi kusikia wakisema marehemu ameacha nyumba. Sijawahi kusikia wanasema marehemu ameacha magari. Sijawahi kusikia wakisema marehemu ameacha viwanja au mashamba. Bali wengi wanasema marehemu ameacha mwenzi wake, ameacha watoto, ameacha na wajukuu. Siku ile inapofika ya kufa, kumbe watakaotambulika ni watoto wako, mwenzi wako wa maisha. Naomba nikuulize swali, wewe uliye hai, unaishije na watoto wako? Unaishi maisha yapi na mwenzi wako? Haya ni maswali. Somo la leo ni la mtu binafsi, ni somo ambalo mimi nimekaa nikajitafakari mwenyewe. Jamii hii utakayowaachia watoto wako, je, unaishi vipi na jamii yako? Kuna watu leo hawasalimiani na majirani. Kuna watu leo hawaongei na wafanyakazi wenzao. Lakini sikiliza, siku ile watoto wako hawatachimba kaburi lako. Kuna watu watakuja kuchimba kaburi lako. Siku ile kuna watu watapika chakula, mke wako hatapika chakula, majirani watakupikia chakula. Siku ile watu watakuja kumfariji mwenzi wako, watakuja kufariji watoto wako. Naomba nikuulize swali, unaishije na watu? Mpendwa, maisha haya siyo starehe, maisha ni tarehe. Unaishije na majirani zako? Unaishi vipi na ndugu zako? Wewe maisha yako ambayo Mungu amekupa hapa duniani ni maisha ya aina gani? Ni maisha yapi? Ni maisha yakoje? Ninashawishika kutamka neno hili, kama nikifa na hii video itakuwepo bado, iwekwe ili watu wasikie maneno haya ambayo nazungumza na wewe siku ya leo uliye hai, ya kwamba maisha yako na watu yakoje. Jifunze kila siku kuwa mnyenyekevu. Jifunze kila saa kuwapenda hata wasiopendeka. Jifunze kuwasamehe hata wasiostahili kusamehewa, kwa sababu Biblia inasema walio hai siku moja watakufa. Na unanitazama, siku moja utakufa. Wewe uliyeko hospitalini, siku moja utakufa. Wewe uliyeko ndani ya gari, siku moja utakufa. Haijalishi cheo chako, haijalishi elimu yako, haijalishi mali ulizonazo. Tumewahi kuona matajiri wanakufa, wafanyabiashara wakubwa wanakufa. Rafiki yangu, watoto wako unawaacha vipi? Kuna stori moja kwenye Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, wa mama mmoja ambaye mme wake alifariki. Mme wake alikuwa ni mcha Mungu. Elisha alipofika kwenye ile familia, yule mama akamwambia Elisha ya kwamba mtumishi wako amekufa, nawe unajua mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, lakini kuna madeni ameniachia, na wale watu ambao alikopa kwao wamekuja kuchukua watoto wangu wawili. Na wewe baba unenisikiliza leo, je, Umekuwa muwazi kiasi gani kwa mke wako? Je, unamshirikisha mke wako kiasi gani mambo unaoyafanya? Unajua kuna watu leo wake zao hajui mme wake analipwa kiasi gani, hajui mme wake ana pesa kiasi gani, hajui mme wake amekopa wapi. Naomba nikwambie, siku moja utakufa. Na kama siku moja utakufa, je, unawaachaje hawa ambao walikuwa wanakutegemea? Nimemwomba Mungu anisaidie sana nijue kuzihesabu siku zangu, ya kwamba siku ile itakapotokea mimi Japhet Magoti nimelala katika usingizi wa mauti, mke wangu ajue kila kitu, watoto wangu wajue kila kitu. Na ndio maana kila wakati ninamshirikisha mke wangu mambo nayoyafanya, mambo ambayo ninayapata, ili ajue tunaelekea wapi. Kumbuka, maisha sio starehe, maisha ni tarehe. Naomba nikupatie mifano michache ya watu waliokufa ndani ya Biblia na wale waliobaki waliishi maisha gani. Mfano wa kwanza ni wa mtu anayeitwa Ibrahimu. Ibrahimu alipokufa, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 25 na ule mstari wa 11, natamani nikusomee mpendwa mtazamaji. Mwanzo 25 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu, Mungu akambariki Isaka mwanawe, naye Isaka akakaa karibu na Bel Rahai Roi. Siku ile alipokufa Ibrahimu, siku ambayo Ibrahimu amekufa, Isaka alibarikiwa. Isaka alibarikiwa. Ninamuomba Mungu, siku nitakayokufa watoto wangu wabarikiwe. Haleluya. Ninamuomba Mungu, siku nitakayokufa mke wangu abarikiwe. Namuomba Mungu, wale watakaohudhuria kwenye mazishi yangu nao pia wabarikiwe. Kuna baraka huwa zinaachiliwa pale mtu anapokufa, lakini ili baraka ziweze kuonekana, inatakiwa wewe uliye hai uanze kuandaa watu watakaopokea baraka. Sikiliza, Ibrahimu alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na mtoto anaitwa Ishmaeli, alikuwa na mtoto anaitwa Isaka. Ibrahimu alimuandaa Isaka kuwa mrithi wa baraka zake. Naomba nikuulize swali, ni nani uliyemuandaa kubeba nafasi yako? Kwa sababu Biblia inatuambia hivi kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7, ya kwamba mti unapokatika unachipuka tena. Nani uliyemuandaa atakayechipuka tena pale wewe utakapokatika? Je, umemwandaa mke wako? Je, umeandaa watoto wako? Kumbuka, maisha siyo starehe, maisha ni tarehe. Tena tamani hilo ndio likawe somo letu leo. Maisha siyo starehe, bali ni tarehe. Je, nani uliyemuandaa? Ndio maana akasome Biblia yako vizuri. Mara baada ya Ibrahimu kufa, mtoto wake Isaka akaenda kufukua visima vilivyokuwa vimechimbwa na baba yake. Akakumbuka yale ambayo baba yake alikuwa anayafanya.
Naomba niongee na wewe baba unanisikiliza leo. Naomba niongee na wewe mama unanisikiliza leo. Nani uliyemuandaa kuwa mrithi wako? Nani uliyemuandaa kuchimba visima ulivyokuwa umevichimba zamani? Hujawahi kuona leo baba akifa watoto wanauza nyumba? Hujawahi kuona leo baba akifa watoto wanauza mashamba? Hujawahi kuona leo baba akifa na biashara zinakufa? Tena Waswahili wanasema huyu mtu amekufa na mali zake. Hapana, si ya kwamba amekufa na mali zake. Hakutengeneza mfumo mzuri wa mali kuendelea. Lazima uanze kuandaa watoto. Anza kumwandaa mtoto, anza kumshirikisha mtoto, anza kuweka vitu vyako wazi. Sasa kuna wazee hata hela anaitolea kwenye mfuko wa koti, hawezi kutoa hela wazi. Sikiliza, tambua, siku moja utakufa. Anza kuandaa watoto. Ndio maana naongea na wazazi, hata unapolea watoto wako usiwalee kimaandazi, usiwalee watoto katika malezi yale ya kudekeza dekeza. Anza kuwalea watoto katika namna ya kuwa viongozi watakaoweza kufukua visima ulivyovichimba, ya kwamba baba alikufa ameacha nyumba moja, sisi watoto tuendeleze. Sio watoto wanauza nyumba, wanasema tuuze nyumba tugawane pesa. Hapana, hapana. Ebu tujitahidi sana kutambua ya kwamba maisha siyo starehe, maisha ni tarehe. Siku moja tutaondoka duniani, siku moja tutaondoka duniani. Je, umeandaaje familia yako? Je, umeandaaje mke wako? Kuna wanaume leo anaona wivu kwa mke wake, hata amruhusu mke wake kwenda sokoni. Yaani mwanaume ana wivu. Yaani yeye akiona tu mke wake anafanya kitu, tayari akili yake imeshajaa mambo ya ajabu, ya ajabu. Sikiliza we baba, siku moja utaondoka. Sijajua unasikiliza ujumbe huu ukiwa wapi. Siku moja utaondoka. Anza kuandaa watu wa kuendeleza pale ulipoishia wewe. Anza kuandaa watu wa kubeba mikoba yako, wa kufanya yale mazuri yote, na baraka za Mungu zitaonekana kwa wale unaowaacha. Lakini jambo la pili, mfano wa pili wa mtu aliyekufa, mtu yule anaitwa Uzia. Uzia alipokufa nini kilitokea? Isaya sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Isaya anasema hivi, mwaka aliyokufa Uzia ndiyo mwaka Isaya anamuona Mungu. Ninawaombea watoto wangu, siku nitakayokufa wasimuone baba yao amekufa, wamuone Mungu yuko hai ndani yao. Na wewe nakuombea, siku utakayokufa, anza kuwaombea watoto wako wamuone Mungu, wamuone Mungu. Hujawahi kuona kuna familia leo baba akifa watoto wanaacha kanisa? Baba akifa vijana wanaanza kuvuta bangi. Baba akifa vijana wanaanza kuwa walevi. Mimi ninakuombea na wewe anza kuombea watoto wako kuanzia leo, ya kwamba Mungu, leo watoto wangu wanaenda kanisani kwa sababu niko hai, hata nikifa waendelee kwenda kanisani, wamuone Mungu kwenye maisha yao. Leo mke wangu anaishi maisha haya kwa sababu niko hai, ninamuombea mke wangu, ninamuombea mme wangu, siku nikifa moyo wa ibada uonekane ndani yake.
Sijui kama uliwahi kutafakari mambo kama haya, lakini nataka nikwambie maisha siyo starehe, maisha ni tarehe. Hawa unaowaacha, unawaacha kwenye maisha ya aina gani? Biblia inasema walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Tuangalie mfano wa tatu wa mtu aliyekufa. Mfano wa tatu ni wa mzee Yakobo. Mzee Yakobo alipokufa, nini kilitokea? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 50, Mwanzo sura ya 50 na ule mstari wa 14 mpaka 21, Biblia inasema, nitasoma mistari michache. Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na watoto wote waliokwenda pamoja naye kumzika baba yao. Baada ya kumzika baba yake, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtendea. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Sikiliza, wakati mzee Yakobo yuko hai, hakuna ndugu yeyote wa Yusufu anaenda kwa Yusufu kuomba wapatane. Kumbuka wa watu walimtendea mabaya sana Yusufu, walimtendea mabaya, walimuuza utumwani, walimnyanyasa Yusufu, walimchukia Yusufu. Baba yao akiwa hai, hatuoni mtoto hata mmoja anaenda na kumwambia Yusufu, tunaomba tupatane. Baba alipokufa, watoto wanaenda kwa Yusufu na kusema, tunaomba tupatane ndugu yetu, baba yetu alituagiza ya kwamba utusamehe. Ninakuombea nami nawaombea watoto wangu, kifo changu kisiwagombanishe, kifo changu kiwapatanishe. Kama leo mimi baba ninawafanya watoto wanakuwa pamoja, hata siku nikifa watoto waendelee kuwa pamoja, watoto wapatane. Hujawahi kuona kuna familia baba au mama akifa, vita inaanza ya kifamilia, ugomvi unaanza. Wakitoka kuzika tu, watu wanaanza kugombania mali, watu wanagombania mirathi, tufungue mirathi, tufungue mirathi, vita, vita, vita. Sijui kama naongea na mtu, yawezekana unanisikiliza leo na wewe yaliwahi kukupata mambo kama haya. Unajua ni kwa nini? Watu wengi tulio hai hatujui ya kwamba siku moja tutakufa, na ndio maana nataka nianze kukutengenezea mazingira kupitia neno la Mungu, ujue ya kwamba maisha ni tarehe, maisha siyo starehe. Watu wengi tunafanya starehe, tunasahau ya kwamba maisha yetu ni tarehe. Kama tarehe ilifika tukazaliwa, tarehe itafika tutakufa. Je, hawa unaowaacha, unawaacha katika misingi ipi? Je, umewatengenezaje? Angalia watoto wa mzee Yakobo wanaenda kwa Yusufu na kumwambia, baba yetu alisema. Ninakuombea kwa jina la Yesu, watoto wako wakumbuke yote uliowaambia siku utakapokufa. Watoto wako wakumbuke maonyo uliowapatia. Watoto wako wakumbuke mashauri uliowapatia, ili hata kama baba umelala, watoto waendelee kusimama. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba mti utakapokatwa utachipuka tena. Kasome pamoja nami kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, ya kwamba mti utakapokatika utachipuka tena. Ninatamani watoto wako waungane pamoja, watoto wako wawe kitu kimoja, watoto wako washikamane pamoja. Kama mama ndio ulikuwa nguzo, Basi Mungu anyanyue nguzo nyingine kwenye familia. Ninakuombea ewe baba, anza kuandaa nguzo itakayo waunganisha watoto wako. Anza kuandaa nguzo, anza kumwomba Mungu ya kwamba Mungu, watoto wangu washikamane, wawe pamoja. Wakiona mwingine anapotea wamuite, wakiona huyu anaelekea kushoto wamkaribishe karibu. Anza kuomba ili maisha yako yatakapofikia mwisho, watoto wako waendelee kuwa na maisha kama yale waliokuwa nayo kabla wewe haujalala usingizi wa mauti. Usisahau neno hili. Maisha ni tarehe, maisha siyo starehe. Naomba nikupatie mfano mwingine wa kifo kinapotokea. Chuki zinaweza kuzalishwa, watu wakachukiana. Soma pamoja nami kitabu kile cha Mwanzo 27. Mwanzo 27, alipokufa mzee Isaka, na ule mstari wa 41 mpaka mstari wa 45. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka baba yake aliyombarikia. Esau akasema moyoni, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Umenielewa vizuri? Wakati mzee Isaka akiwa hai, hatuoni Esau anawaza kwenda kumuua Yakobo. Lakini Esau anasema hivi, baba yangu akifa nitamuua Yakobo. Kama hujawaacha watoto vizuri, nakwambia siku ukifa watoto wanauana. Siku ukifa vita inaanza kwenye familia. Na tumeshuhudia mambo haya. Hata unenisikiliza, umeyashuhudia kwa ndugu, umeyashuhudia kwa majirani, umeyashuhudia kwa marafiki. Ndio maana nataka nikutie moyo leo. Mungu amenifunulia somo hili ili wewe uliyeko hai sasa hivi uweze kujua kuandaa watoto wako, na usiogope kuwaambia watoto wako ya kwamba leo mimi nipo, kesho sitakuwepo. Anza kuandaa watoto wako wajue ya kwamba siku moja mama, baba, kaka, mjomba, shangazi ataondoka duniani, ili uwaambie watoto, leo mkipigana mnakimbia kwa baba, kesho baba sitakuwepo, mtakimbilia kwa nani? Anzeni kupatana kuanzia sasa hivi. Anza kumheshimu aliye mkubwa, na we mdogo mheshimu aliye mkubwa, na we mkubwa mheshimu aliye mdogo, ili watoto wako waishi maisha ya amani. Kumbuka, maisha siyo starehe, maisha ni tarehe. Maisha usipojua kuyatafasiri hivyo, nataka nikwambie, utakaowaacha unaweza kuachia ugomvi ambao hautaisha hivi karibuni. Haya ni mambo ambayo tumeyaona, na mimi Mungu amenifunulia maneno haya niweze kukueleza ya kwamba anza kuhesabu siku zako. Daudi anasema tufundishe kujua kuzihesabu siku zetu. Naomba nikupatie mfano mwingine tena, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Nitasoma mistari michache. Biblia inasema Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile, na wana wa Israeli walikuwa na uzao sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi sana, wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi, na kutoka katika nchi hii. Umenielewa eh? Wakati Yusufu yuko hai, wana wa Israeli walikuwa wanaishi maisha mazuri sana. Baada tu ya Yusufu kufa, akaja mfalme asiyemjua Yusufu. Ngoja nikwambie leo, usione watu wanakupenda, usione watu wanampenda mke wako ukiwa bado uko hai. Siku utakapokufa, watanyanyuka watu, wataanza kufanya mabaya kwa mke wako kuliko unavyofikiria. Tena wengine wanaweza wakawa ndugu zako, ndio wakamnyanyasa mke wako kuliko kawaida. Biblia inasema alipokufa Yusufu, akaja mfalme mpya asiyemjua Yusufu. Japokuwa alijua Yusufu alifanya nini, lakini alijitoa ufahamu, akaanza kuwanyanyasa wana wa Israeli. Rafiki yangu nisikilize leo, hao hao ambao leo wanakusifia ndio hao hao watageuka kuwa maadui wa familia yako. Ndio watageuka kuwa maadui wa familia yako siku utakapokufa. Leo hapa watu wanakuchekea. Kama hujatengeneza mazingira mazuri, siku ukifa hakuna mtu atajua kama watoto wako wanahitaji kusoma. Watawaterekeza watoto wako. Watengenezee watoto wako kesho yao. Watengenezee watoto wako kesho yao vizuri. Tengeneza mazingira mazuri. Sikiliza, usione watu wanalia kwenye msiba wako. Siku akikuzika watatawanyika wote. Mke wako na watoto watabaki wakihangaika. Hawajui waanzie wapi, hawajui wafanye nini. Hao watu ambao leo wamejaa kwenye msiba wako, baadaye wataondoka. Ndio maana nakwambia ya kwamba watabaki tu kusema msiba wa Magoti watu walijaa, lakini baadaye watoto wa Magoti watauliza madaftari ya shule, watauliza uniform za shule, mama yao hajui pa kuanzia. Baadaye vita inaanza kutokea, mawifi wanasema mali hizi ni za kaka yetu, mali hizi ni za nani yangu, hizi ni nini? Vita inaanza. Ndio maana mimi ninaongea haya maneno leo, na ikitokea hii video itakuwa bado ipo siku ya kufa kwangu, waiweke. Mali zote nilizonazo ni za kwangu, za mke wangu na watoto wangu. Asitokee mtu yeyote kusema ya kwamba mali hizi, shamba hili, nyumba hii ni ya nani? Ni ya mimi Japhet, ni ya mke wangu Veronica, watoto wangu nitakaokuwa nimewaacha. Kama na watoto wangu watakuwa na wajukuu, basi nao pia, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi, basi na wajukuu zangu watafurahia baraka za babu. Nataka nikwambie leo, anza kutengeneza mazingira ya kuwaacha watoto wako vizuri. Kama kuna uwezekano wa kuandika wosia, andika wosia. Wewe baba una mali nyingi, kumbuka ndugu huwa wavamii ndugu yao aliye maskini, huwa wanavamia ndugu yao aliye tajiri. Wewe Mungu amekubariki una mali, Mungu amekubariki una majumba, Mungu amekubariki una magari. Andaa wosia, andaa wosia. Usipoelewa hili somo leo, ninakuombea ufe, baada ya miezi 6 ufufuke, uone maisha ya watoto wako, uone maisha ya mwenzi wako, kwa sababu huwezi kufufuka, utasubiri mpaka siku ile ya mwisho. Sasa hivi watengenezee watoto wako mazingira mazuri, orodhesha mali zako, orodhesha warithi wako, kwa sababu ataibuka mtu huko atawanyanyasa watoto wako. Nimewahi kumshuhudia mama mmoja ambaye alinyanyaswa na ndugu wa mme wake mpaka yule mama akajuta kuolewa. Yaani usione watu wanakuchekea leo kwa sababu uko hai. Hey, ngoja siku ufe ndio utajua waliokuwa wananichekea ni watu au ni wanadamu. Ngoja siku ufe ndio utashangaa watakavyokuwa wanamsodoa mke wako. Nataka nizungumze na wewe. Maisha haya sio starehe. Maisha haya ni tarehe.
Anza kutengeneza mazingira vizuri. Anza kuandaa mazingira vizuri. Mimi binafsi nimeamua mke wangu na watoto wangu ndio wanamiliki chochote ambacho Mungu amenipatia. Hata siku nikifa, hakuna mtu atakuja kumsumbua mke wangu, hayupo. Ataanzia wapi? Hati, title deed ni Japhet na Veronica. Kila kitu Japhet and Veronica. Usianze kusema ya kwamba huyu labda mke wake ametokea huko amempiga limbwata. Sio limbwata, it is biblical. Kama nimepigwa limbwata basi ni limbwata ya kiroho, spiritual limbwatarism. Sijui kama hicho ni Kiingereza au ni nini, lakini nataka nikwambie neno hili leo. Kama unajua tulio hai tunakufa, tengeneza mazingira mazuri ya hawa unaoacha. Siku moja nakumbuka nilikutana na msichana mmoja. Huyu msichana alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Alikuwa anajiuza, ni wale makahaba wanaojiuza. Yule msichana tulipokutana naye akatusimulia ya kwamba yuko chuo kikuu, baba yake na mama yake walikuwa wafanyabiashara. Baba yake akafariki. Baada ya baba kufariki, ndugu wa baba yake wakaanza kumshambulia mama ya kwamba hizi mali tulipewa urithi na baba yetu, marehemu baba yetu, kwa turudishie mali zetu. Wakamsumbua yule mwanamke. Yule mama naye akapatwa ugonjwa wa presha na sukari vikapanda, mama akaanguka pap, akafa. Alipokufa wameenda kumzika, mtoto akaenda kufungua kesi mahakamani. Baada ya kufungua kesi mahakamani, kwa hiyo mahakama ikawa imezuia akaunti zote na vitu vyote mpaka kesi itakapoisha. Sasa huyu binti ndiye mkubwa na amebaki na wadogo zake. Akaona hapa maisha yamekuwa ni magumu, acha nikauze mwili wangu nipate pesa ya kuhudumia wadogo zangu. Hebu angalia, wakati baba yake na mama yake wako hai, binti alikuwa ana mawazo ya kujiuza, lakini leo binti anapata mawazo ya kujiuza. Unajua ni kwa nini? Baba yake alikuwa na mali, hakujua ya kwamba kuna kifo pia. Naomba nizungumze na wewe leo. Jitahidi sana sasa hivi ukiwa hai, weka mambo yako very clear and open. Tengeneza mazingira mazuri, lakini namba 2, tengeneza watoto wako wajue ya kwamba leo wana baba, kesho hawatakuwa na baba. Leo wana mama, kesho hawatakuwa na mama. Wafundishe watoto wako maisha ya kujitegemea, ukijua ya kwamba siku moja hautakuwepo duniani. Wajue ya kwamba hata kama baba hayupo, tutaishi maisha yapi ya kumpendeza Mungu, tutaishi maisha yapi ya kupendeza wanadamu pia. Lakini na kuomba sana, imarisha mahusiano yako na Mungu wa mbinguni. Imarisha mahusiano yako na mwenzi wako wa maisha. Imarisha mahusiano yako na watoto. Imarisha mahusiano ya watoto wote, watoto wako. Na kama ilitokea una watoto uliowapata nje ya ndoa, usiweke siri, weka wazi. Unajua kuna mtu anapokufa ndio siri huwa zinafunguka. Siri zinafunguka. Si unafahamu siku Yesu alipokufa? Yesu alipokufa tu pazia la hekalu likapasuka. Maana yake watu walikuwa wanaweza kuangalia. Lakini hiyo tu nimetoa tafasiri kwa leo, lakini sio tafasiri yake halisi. Maana yake kuna siri zinafunguka. Ndio watu wanajua kumbe huyu Magoti alikuwaga na watoto wa nje. Siri zinafunguka watu wanapokufa. Mambo yanaibuliwa watu wanapokufa. Ninakusii sana wewe baba, wewe mama, weka mambo yote wazi. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Tengeneza mahusiano mazuri na mwenzi wako. Tengeneza mahusiano mazuri na watoto wako.
Wafanye watoto pia waishi kwa kupendana na kuheshimiana, waishi katika umoja. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeokoa familia yako, na familia hiyo utawapatia urithi ambao watauendeleza na wao pia. Kumbuka, maisha haya sio starehe, maisha haya ni tarehe. Yoshua 1 mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Umenielewa eh? Jukumu la kupeleka wana wa Israeli lilikuwa kwa Musa. Musa alipokufa, lile jukumu, responsibilities zikahamia, majukumu yakahamia kwa Joshua. Naomba nikuulize swali, wewe baba, nani umemuandaa kubeba majukumu yako kuwapeleka watu Kanani? Musa alimwandaa Joshua. Ndiyo maana Joshua hakuogopa majitu yaliyokuwa Kanani, bali alimtegemea Mungu. Na ndio maana waliofika Kanani ni Joshua na Kalebu, na wale waliozaliwa barabarani. Walioanza safari kutoka Misri walifia njiani. Joshua alifika Kanani. Unajua ni kwa nini? Aliandaliwa. Andaa mtoto wa kubeba majukumu yako. Andaa mtu atakayesimama hata kama Musa amekufa, Joshua yupo. Hata kama Musa amekufa, Joshua yuko hai, atawafikisha watu Kanani. Mungu akubariki sana. Natamani nikupe faraja hii katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka mstari wa 54. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, haleluya, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushindwa. Haleluya! Siku moja Jesus will come. Siku moja Yesu atakuja, makaburi yatafunguka. Veronica mke wangu, nakutia moyo usilie sana. Siku moja mme wako atafufuka. Wote ambao mko hapo kwenye msiba wangu, msiumie sana. Siku moja tutafufuliwa. Siku moja tutafufuliwa. Tutaenda mbinguni. Tutapaa, parapanda italia. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, makaburi yatafunguka, yatatutoa, tutabadilishwa. Mwili huu uharibikao utavaa kuto kuharibika. Mshahara wa dhambi ni mauti, dawa ya dhambi ni toba. Tubu leo ili ulale katika Bwana. Msifadhaike mioyoni mwenu. Kama mnamwamini Mungu, mumwamini na Yesu pia. Ameenda kutuandalia makao na siku moja atakuja tena. Farijianeni kwa maneno haya, Yesu anarudi tena. Mungu atubariki sana katika jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, somo hili limebeba tafakari kubwa sana. Nimeongea kana kwamba najitabilia kufa kwangu, lakini ni neno la uzima. Nimeona niliweke, hata kama nitakufa, sauti hii ikasikike masikioni kwa watu wale watakao kuja kwenye msiba wangu waweze kufarijiwa na kubarikiwa kwa sauti hii. Najua siku moja sauti yangu itakoma, sitapata nafasi ya kuhubiri. Kwa nafasi hii ulionipatia ya kuwa hai, nimeona nizungumze na watoto wako waweze kusikia ujumbe huu.
Ni ujumbe wa mtu binafsi unaotuandaa sisi, unaoandaa watoto wetu, unaoandaa wenzi wetu wa maisha na hata wajukuu zetu. Tusaidie Baba, tulale mikononi mwako. Kifo hakina nguvu kwa wale wanaokutegemea wewe. Mauti imeshindwa. Yesu alikufa akafufuka na kaburi lake liko wazi. Maana yake ni nini? Ana nguvu ya uzima, ana nguvu ya ufufuo. Yeye ana hizo funguo za mauti na uzima. Yeye ndiye ana funguo za ufufuo pia. Tunaokuamini hatuogopi kifo. Tunajua ya kwamba siku moja utakuja tena. Tusaidie kujua kuzihesabu siku zetu. Ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Usiogope kifo, ogopa dhambi. Maisha sio starehe, maisha ni tarehe. Tutaonana Yesu atakapokuja tena. Kwa heri.